Shoga yangu, haya tunaenda kaa wapi sasa?
Tunaenda kukaa pale.
Pale sikuna mtu.
Si tunamwomba tu tunakaa naye.
Kaka mwenyewe yuko serious vile.
Twende bwana. Shoga yangu, ile mishi tulikuwa tunaiongea kule juu, unakumbuka? Ile nilikuwa nakwambia mpigie shemeji, mpigie shemeji. Hapa sasa ndo sehemu nzuri ya kumpigia. Hakuna, unaona pazuri, hakuna vurugu vurugu. Mpigie.
Atanielewa, si unamjua mtu mwenyewe.
Atakuelewa, atatuma, mpigie.
Ngoja jaribu. Inaita, ngoja nikae vizuri. Halo. Mambo. Niambie baby. Baby, si unajua birthday yangu imekaribia. Kwa hiyo nilikuwa naomba hela. Nataka nikasuke. Nipate na hela ya nguo. Bwana mistaki. Nimeanza nini sasa? Bwana baby. Natumia. Asante kipenzi changu. Baby, basi niongeze ongeze ili nipate na hela kwenda kubandika kucha. Asante kipenzi changu. Mwa, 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 mwa. Ndio maana nakupenda mume wangu. Tanitumia sasa hivi. Aya, basi nitumie sasa hivi baby, usichelewe. Aya, asante baby. Shoga yangu na wewe wema.
Kata kakufa.
Natumiwa shoga yangu.
Mimi si nilikwambia atakutumia. Woga wako ndo maskini wako.
Anatuma laki hizo.
Tutakula bata shoga yangu.
Umeona eh?
Haya.
Dada yangu, kama upo kwenye mahusiano ya kuelekea kwenye ndoa, please acha kabisa kuombaomba pesa za kupeleka kwenye matumizi ya ovyo ambayo hayana maana yoyote kwako. Wadada wengi wamekuwa watumwa wa kuombaomba pesa za ovyo kwa wapenzi wao, pesa ambazo hawaendi kuongeza kwenye miradi yao, bali ni anasa tu, na hii inapelekea wanaume kuwachoka. Lo, kinachotokea ni hivi, mwanaume anaweza kukupa hizo pesa sawa, ila kwenye ranki ya wanawake wanaojielewa ashakutoa muda mrefu sana. Upendo unashuka ikiwezekana na kuacha kabisa. Unaniangalia sura kama banio. Unamwombaje mwanaume pesa ya kusuka nywele, pesa ya kufanya birthday, pesa ya shopping za mawigi na mapochi? Unaomba pesa ya kula kweli? Na umeshinda nyumbani huko peke yako. Hivi unajielewa? Hapo ulipo mpo kwenye mahusiano miaka 3, una hata akaunti inayosoma milioni 1. Ila wewe unaomba pesa tu za starehe za anasa. Baby nataka nisuke, baby nataka nikanunue wigi, baby nataka nifanye birthday. Nyo, kila siku na milio mipya tu. Kusuka, birthday, kusuka, nyao. Kaa kwa hekima na huyo kaka wa watu. Usimtwishe misalaba ambayo haina kichwa wala miguu, wala haina impact yoyote kwenye mahusiano yenu. Nikupe siri tu. Ukiona mwanaume ana uhuru na furaha kwenye ndoa yake, basi ujue mkewe ana furaha zaidi na zaidi kuliko unavyofikiria. Msingi wa nyumba yenye furaha unatengenezwa kwanza kwa mwanamke, ndio unasambaa nyumba nzima. Hivyo basi, sijakukataza kwamba usiombe pesa, bali omba pesa kwa mambo ya msingi. Unataka kuongeza mtaji wako ili kukuza biashara yako, labda unataka kufungua biashara yako, au labda unataka kuingia sharing na kampuni fulani. Hapo mwanaume atakuona bonge moja la masters, kumbe hata degree ya mchongo huna. Lakini bora ya wewe, kwa sababu hauna majukumu yoyote yale. Kazi yako ni kuwaza kula na kusuka tu. Lakini unakuta kuna wanawake wale ambao walizalishwa Na wanaume wakawakimbia na kuwatelekeza. Aidha wameachika kwenye ndoa, ametokea tu mwanaume anamsaidia, naye unakuta anataka hela za kusuka. Badala hawazi kufanya mambo ya msingi ili aweze kumkuza mwanae, amlee mwanae kwenye maadili ama kwenye misingi mizuri, lakini yeye anawaza kusuka na vijola vya shughuli kila wiki. Lo, kuna wanaume ambao hawaoi, yeye amejitolea tu kukusaidia kwa sababu una maisha magumu. Sasa msiwatumie kama vile ndio kitega uchumi chenu. Hebu ombeni pesa za kufanya mambo ya msingi zaidi. Nina imani wanawake wengi wangekuwa wanafanya hivi, sidhani kama kuna mwanamke angejitokeza kumwomba mwanaume pesa ya kula, pesa ya kusafisha kucha, pesa ya kuenda kufanya birthday, kwa sababu una vitega uchumi vyako wewe mwenyewe vinaingiza pesa. Mwanaume anakupa pesa ya msingi tu kwa ajili ya kuendesha maisha yako. Basi badilikeni.
Usisahau kusubscribe ili upate elimu ya maisha na mahusiano.
Ibrah Thedon.